Yes, I wish boy VD videoboy.com baba JJ. Bwana, ni siku ambayo ametua amewasili Machala MCZO Morfan ambaye alikuwa ameenda kufanya tour nchini Dubai ambayo ilikuwa usiku wa Waswahili.
Yeah.
Bwana MCZO, anakuwaje?
Kama kawaida.
Jamani mwingi.
Gevido
Shwari.
Bwana, kwanza hongera.
TV Singeli mabegani.
Nashukuru Mungu, inshallah nimefika salama.
Kwa sababu msanii wa Singeli ambaye wanapiga hatua ukiwazungumzia MCZO nayo ni mmoja wapo.
Yeah. Yeah.
Pia vile vile kwamba umeenda kuwakilisha Tanzania.
Yeah.
Kwamba tuongee swala moja ambao umeenda kufanya Dubai ni ambayo ilikuwa ni appointment ya muda mrefu ambayo ilikuwa ni issue ya muda mchache.
Issue ambayo imeandaliwa na mtu aloandaa ni sio Mtanzania, ni Mkenya. Kwa hiyo issue ambayo ilipangwa na imeandaliwa.
Okay, na tuzungumzie swala la upokelewaji kule nchini Dubai. Wewe kama umejisikiaje vipi?
Upokeleaji mzuri kwa sababu si unajua bwana, kitu kizuri hakijifichi. Kwa hiyo nilipofika nimepokelewa vizuri, nimekaa sehemu nzuri, yani nimeenjoy na nimeishi maisha ambayo msanii inabidi aishi.
Okay.
Yeah.
Ulikuwa na ukaribu sana ya watu ambao wamekualika, ulikuwa na mazungumzo ya muda mrefu au ni mara chache sasa hivi?
Hamna, kwa sababu mimi msanii nikishafika lazima nitulie hoteli, relax na niende kwa mikakati ya mikataba ambayo ilivyoandikwa.
Okay, ni kitu kimoja ambacho nahitaji kujua wewe kama wewe kwamba ukisema ugewe chance ya kuwazungumzia wasanii wenzako wa Singeli ambao wanafanya vizuri kama wewe, unawapa neno gani ambao ulikuwa kwamba umeenda nini kujifunza kule kwa ajili ya muziki wa sasa hivi wa Singeli?
Kule nimejifunza vitu vingi na hata mwenyewe umeona, ukiangalia show yangu mashabiki wengi wamepokea na watu wamelipa dira 100, dira 100 sawa sana 70,000 kiingilio. Na umeona wale wote waliolipa pale 70,000. Getini unalipa dira 150 sawa sawa na 110,000. Kwa hiyo pale wote walioingia pale wamelipa pesa. Ushaelewa, wamekuja kuniangalia mimi. So wajua wengine wa Tanzania, wengine wa Kenya, wengine wa Uganda, wengine wa Nigeria. Kwa hata aloniita yenyewe sio Mtanzania. Anaitwa Anabella Invent. Sema lakini nimejifunza mimi, napenda kuambia wasanii wenzangu. Muziki tunaimba. Na muziki wetu ushakuwa mkubwa, watu wanaupenda, watu wanaukubali. Hata Dubai nilivyoenda, watu wameupokea muziki wetu vizuri. Wengine wa Tanzania na wengine sio wa Tanzania. Ushaelewa? Kwa hiyo sisi tujitahidi kuwa wabunifu kwenye muziki wetu. Simuona mimi na nyimbo zangu watu wanaitikia.
Sahihi sahihi.
Nimeimba na Aseme pale. Hujasikia watu wameitikia na wanaimba. Nimeimba nyimbo zangu zote na watu wanaitikia.
Ndio sahihi.
Kwa hiyo tujifunze kwa ubunifu. Ubunifu ndio kila kitu. Sababu huwezi sasa hivi singeli ukawa unaimba eti nyimbo ya msanii wa Bongo Flava kwa singeli.
Sahihi.
Sasa kule yule naye kule naye ukaenda kuperform unamwimbiaje? Huwezi kumwimbia kitu. Kwa ubunifu ndio kitu. Kitu kizuri kinaweza kikasikika sehemu yoyote. Sente moja tunasikiliza muziki wa Nigeria au muziki wa Marekani. Hujui lugha lakini unapenda.
Sahihi.
Kwa hiyo singeli ni muziki ambao ushaikuwa kupendwa na watu ambao hata mtu hajui lugha tunaimba nini.
Gevido TV Singeli mabegani.
Ushaelewa? Kwa hiyo tujifunze kwa ubunifu.
Mabegani.
So unajua ubunifu ndio kila kitu. Tulemee sana muziki wetu. Tusipende kuangalia hichi hichi cha hichi hichi cha hichi sijui kaimba hivi na unachukua unaweka hivi. Ila kwa yani haisaidii kitu kwa sababu unakuwa kule unaenda kumwimbia nini sasa?
Sahihi.
Huwezi kwenda kule ukaenda kuimba nyimbo ya Mario au Diamond. Watu Diamond wanamsikiliza.
Sahihi.
She, inabidi wasanii wa singeli tu wabunifu wote. So unajua ubunifu ndo kila kitu, tunga ngoma kali, so unajua chupa kali, so unajua zile ma interview, so unajua sente moja unajibrand yani, so unajua kama msanii, so unajua hata mtu akikuona anaogopa.
Sahihi sahihi sahihi. Okay. Na swala lingine ambalo nahitaji kujua kwamba muziki wa Singeli before zamani ulikuwa unasifika kwa sifa mbaya sana.
Ushaelewa? Yeah.
Na sasa hivi mmeenda kuuzima muziki wa Bongo Flava kiufupi, ambapo serikali yetu naishukuru imeenda kuipa cheo kikubwa sana muziki wa Singeli kama kuwa muziki wa taifa.
Yeah. Yeah.
Kwamba wewe kama wewe unazungumza vipi wasanii wa Bongo Flava na wasanii wa Singeli, kwa yani kwamba wafanye kitu ambacho kinachojumuisha muziki wa Singeli au inakuwa vipi? Yaani wewe kama wewe katika namna gani?
Yaani ndio maana narudi pale pale muziki ubunifu. Unajua ukishaamua kufanya Bongo Flava, mimi naimba singeli, naweza hata kesho nikaweka beat ya Bongo Flava nikaimba na nikatoa Bongo Flava. Ila siwezi kuimba mstari ambao wa Bongo Flava. Mtu kaimba sijui msanii wa Bongo Flava nikaingiza kwenye mistari yangu, hiyo haipo. Kwa sababu muziki ushakuwa mkubwa, watu wanatusikiliza. Na watu mtu analipia kiingilio chake atakaje kusikiliza muziki ambaye mtu anaimba nyimbo yake.
Sahihi.
Ushaelewa hivyo.
Sawa. Na swali moja nataka nikuulize. Huwa unapitia changamoto gani pindi unapoandaliwa hizi show za international zaidi za kwenda nje?
Moto zipo kwenye kazi yoyote. Ushaelewa moto kwa sababu muziki wetu ndio unaanza huu hapa.
Sahihi.
Tofauti na sisi ndio tunapeperusha bendera sasa hivi ujue. Tunapoenda kule ndio tunapeperusha bendera. Kwa hiyo changamoto lazima ukutane nazo nyingi tu, si unajua kwa mashabiki na kwa watu tofauti tofauti, si unajua. Lakini tunashukuru Mungu jambo linaenda salama na linarudi salama na linamalizika. Yeah.
Sawa, MCZO. Wewe ni msanii mkali sana na ni mzuri sana hasa kwenye huu muziki wa Singeli.
Yeah.
Na mara nyingi tumeona sasa hivi umekuwa umeachia EP nyingi sana na kila EP huwa inafanya kazi sana, si ndio?
Yeah. Yeah.
Na tunataka kujua, nataka kutambua zaidi kwa sababu wengi wanauliza maswali mengi lakini tunashindwa namna kuweza kuwapa majibu zaidi kufanyaje kuweza kututambua zaidi, si ndio?
Yeah.
Sasa kitu kimoja ambacho tuliona umeenda nje, si ndio?
Yeah.
Ya, na tulitegemea labda utakuwa na Duke, labda utakuwa na nani.
Nombana narudi pale pale kwenye point.
Ehe.
Sisi ndio kwanza tunauwakilisha muziki wetu.
Eh.
Ujue kwa sababu gani? Mbona unaona hata sante moja anaenda kupiga Travela peke yake, haendi na msanii, ushaelewa?
Sawa.
Na anaenda piga na beat. Pale anawakilisha muziki, sio kusema Travela anaenda kusema kufanya, yani kufanya show, anawakilisha muziki na anafanya show na analipa. Ushaelewa? Mimi yani sisi Singeli sasa hivi tupo kwa kuwakilisha muziki. Ushaelewa? Ambapo nani wetu tutapopanda, thamani yetu tutapopanda juu. Kwa sababu leo nimeitwa na Mkenya, kesho nitapoitwa na mzungu au nitapoitwa na Mdenmark au Mjerumani, mimi lazima nimwambie nakuja na DJ wangu, ushaelewa?
Yes, sawa. Yes.
Au nakuja na crew yangu yote, ushaelewa? Kwa hiyo ndio ndo tumerudi pale pale kwenye point, yani ndio kwanza tunaanza, ni sio jua zile mzee baba.
Na
Kwa hiyo sisi tunaomba Mungu kwa sababu one time shows zilikuwa tunapewa tukiajabu ajabu zamani, sio unajua, mara tunaenda huku tunarudi huku. Lakini sasa hivi mtu anakufuata kabisa Direct, sio unajua mnaongea mnazungumza.
direct.
Kwa hiyo kila kitu kinawezekana, kwa hiyo mwanzo tu. Yeah, mimi naamini next time sio Duke tu, yani watu wote wanaotembea na mimi crew.
Gang nzima.
Yeah, hivyo.
Okay. Kwamba tungependa kuzungumza na mmoja wa uongozi wako tuweze kuuliza Sulaba, karibu. Anaitwa meneja Sulaba, inakuwaje kaka?
Safi, inakuwaje kaka?
Fresh, unyama ni mwingi.
Good kaka.
Tumemuuliza maswali mengi sana msanii wako MCZO.
Yeah.
Kuna maswali ambayo mawili matatu ningependa kufahamu kwamba inapotokea show ya MCZO nje ya nchi inakuwa ni meneja ambaye ni wewe kama unapokea simu au ni msanii au ni kuna meneja ambao wa entertainment wa nchi za nje na nchi na ndani ya nchi?
Yeah. Nikipigiwa simu msanii ananitupia mimi namba, baada ya kutumia namba ya meneja ongea naye meneja. Kwa hiyo mimi namalizana naye, kisha malizana naye, kwa hiyo mimi jukumu la msanii kumwambia ticket advance tuma tarehe fulani inakuwa imeisha.
Okay, na wewe kama ukisema uzungumzie wasanii kwa sababu unajua una support wasanii wa muziki wa Singeli wengi sana ambao wapo nyuma yako. Kwa nini inavyotokea dili la MCZO kama MCZO, kwa nini usiweze kupatikana msanii mmoja hapo aweze kwenda kujifunza mawili matatu?
Uzuri mtu anapopiga, mteja anapopiga anamtaka MCZO. Kwa hiyo mtu mwingine akinipigia simu anamtaka msanii fulani, mimi bana namba au unataka kujua nini? Kwanza akaniambia tu gharama yake inaweza kufika kiasi gani? Naambia kwangu tumia namba meneja yako, ongee nayo, patane naye rudi mfanye kazi.
Okay, katika swala la changamoto ambayo kazi za nchi za nje ambapo kimataifa, wewe kama wewe kwamba changamoto gani ambayo mnaipitia kubwa sana mkipata issue ya show za nchi ya nchi mbalimbali?
Changamoto inayokuja ni ukuaji wa muziki kwa sababu sasa ndio ninawakilisha muziki wa Singeli. Changamoto inakuja pale kuondoka kwa DJ. Unajua muziki wa Singeli mzuri sana akiwa na DJ na msanii.
Gevido TV Singeli mabegani.
Lakini sasa kwa sababu sisi tunaenda kuwakilisha kwa sasa hivi, na ukiongea na promoter kule kukwambia DJ msanii akiangalia mahoteli gharama zile, anaona hela inakuwa ni nyingi sana.
Mabegani.
So unajua, alafu sisi tunahitaji pia hela. Tunahitaji kufanya video makali, kwa tunahitaji hela. Kwa hiyo na same time ni sawa tu tuipate ile hela, acha ende msanii, atafanya vizuri, atarudi tena kufanya mengine mengine.
Okay, neno la mwisho kwako MCZO, unaahidi nini mashabiki zako?
Mimi naahidi nimerudi, albamu yangu hapo inafanya vizuri, hata nilipofika Dubai wote wameipokea vizuri, na soon naenda zangu Oman, si wajua mwezi ujao. Kwa hiyo mimi naomba Mungu mashabiki zangu wakae pia, natoa video zangu 3 4 ambazo nishaziandaa, si wajua.
Chupa za kibabe.
Mungu ajalie inshallah wazidi kusupport kwa sababu muziki wetu ndio kwanza tunauwakilisha kimataifa. Unajua tunapitia changamoto kama anavyokuambia meneja. Sante moja mtu anakuwa anamuita msanii Ulaya lakini haamini huyu atajaza au hajazi. Si unajua kwa sababu mtu haja, yani mtu sana anajua yeye ndio first one.
Sahihi, sahihi, sahihi.
Yani ndio mara ya kwanza kufika kule. Lakini tunaamini kwa Mwenyezi Mungu atajalia tutaweza kufika mbali zaidi. Huu ni mwanzo tu, tunapambana. Kwa hiyo inshallah mimi napenda kuambia mashabiki zangu wakae mkao kula kwa video. Yeah, hivyo.
Sawa, bwana, ni swala zuri sana uliweza kuamua zaidi kutoka kwa MCZO MORFAN, lakini unakuta asilimia nyingi sana na vizuri tunategemea vitu vingi sana kwenye muziki wa Singeli.
Yeah. Yeah.
Na ukiangalia sasa hivi industry yako ya muziki inazidi kukua tofauti na hapo awali na mwanzoni. Je, una ushauri gani kwa wasanii wenzio hasa wa Singeli ukizingatia wakina kuna Meja, wakina Kidene, wakina nani? Uje una ushauri gani kuwashauri kwenye hii swala kuendeleza ukawa international zaidi?
Ushauri ule ule, kupiga kazi, sijua toa nyimbo kali, mtungo uwe mzuri, unatunga nyimbo nzuri, sijua zile. Unatoa video kali, sijua unafanya promotion. Yaani muziki ndio unahitaji hivyo kwa sababu ukiangalia kuna wasanii wengine, yani mtu anafanya muziki mradi apate hela ya kula, sijua apate mazingira ya kula. Na so kwa sababu jambo baya ni jambo zuri, mtu mwingine ndio maisha yake, ushaelewa. Kwa Kwa hiyo sisi tujikite sana kwa kujisamini na kujiweka sana kwenye brandi na tuwe wabunifu. Ubunifu ndio kila kitu, kwa sababu wewe utapotunga nyimbo yako nzuri, utapenda Ulaya, utapenda wapi, lazima utapata tu safari. Yaani kwa uwezo wa Mungu, kwa sababu kitu kizuri hakijifichi mzee. Hata uwe chooni utasikiliza tu na utakipenda.
Gevido TV Singeli mabegani. Mabegani.
Kwa hiyo tu wabunifu, tusipende kuigaiga, sijui mtu unachukua nyimbo huku unaweka huku. Tunakuwa bado yani wanatuona wasanii wa Singeli, wasanii wa Singeli vipi ah?
Ni wale wale wa zamani.
Sisi tunaimba Bongo Flava afu wachukua mistari yetu, wakati sisi tunaimbaga hadi nyimbo zao, tunaimbaga singeli zao. Kwa hiyo haina, unajua mambo Bongo Flava unaachia huku wenyewe, huku na sisi tunaimba wenyewe.
Sahihi, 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 sahihi.
Unajua, unatunga nyimbo yako, unajua nyimbo inakuwa kali, hata ukifika Maulaya watu wanaitikia,
Gevido TV
Sahihi.
watu wanaona kweli msanii, unajua haimbi nyimbo ya mtu, afanye kitu cha mtu.
Singeli mabegani. Mabegani.